Mashabiki wetu as a whole, and kutakuwa kuna vitu vizuri.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Natumai uko good, uko poa, unazidi kufurahia day yako hii hapa. Nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako kuifuatilia Bongo Touch na ambaye nakusogezea mastori yote haya ambayo yanazidi sasa hivi kumake headline zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni ya na ambayo nakuchambulia chambulia na kukusogezea. Kuna story kubwa sana ambayo sasa hivi na make headline kwenye mitandao ya kijamii, na story hii si nyingine, ni story inayomhusu mdada wa Wema Sepetu, Memez pamoja na Diamond Platnumz. Unajua, moja kati ya kapo ambayo huwa inasifika sana kinoma noma katika mitandao ya kijamii na kipindi hicho hapo tunafanya TBT, ilikuwa ni kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu, kwa sababu Wema Sepetu alimtoa mbali sana Diamond Platnumz, Chibu Chibudenga, alimfundisha mengi sana ambayo mimi nitakusogezea nikuelezee. Lakini ndo hivyo, unajua siku zote unaambiwa kabisa kwamba si binadamu, kazi yetu sisi ni kutenda tu wema na kuondoka zetu, kwa sababu tukisubiri malipo kiukweli it is too late, alafu yatakuja kuchelewa sana. Kwa hiyo ni bora tu katenda zako wema, alafu ukaendelea kuchapa lapa, ukaendelea kusonga zako mbele, kusogeza buti, uhakikishe kabisa kwamba kila unachokifanya kinakuwa ni kitu kingine poa zaidi, usikumbukie nyuma la usiumie. Imekuwa kama design fulani hivi, Memez amekuwa akiumia sana, akipata maumivu makubwa kwa sababu kitendo ambacho amekifanya ambacho kimefanya mpaka yeye sasa hivi anaendelea kumake headline katika mitandao ya kijamii, akizungumziwa na baadhi ya mapaparazi, si unaelewa tena, baadhi ya vyombo vya habari wakaendelea kumzungumzia na kusema ni kwa nini Wema Sepetu ameamua kufanya hivi kwa Chibu Chibudenga Diamond Platnumz. Na baada ya yeye kufanya hivyo, Diamond Platnumz naye pia alijibu mashambulizi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunafahamu Wema Sepetu aliwahi kuhojiwa one day akaulizwa, vipi hivyo una ugomvi na Diamond Platnumz au kipi ambacho unaona Diamond Platnumz amekosea zaidi? Lakini alikataa kabisa kuzungumza, akasema kabisa kwamba yeye hana tatizo na Chibu, anaona tu ni fresh fresh, wanachukuliana poa. Lakini alikuwa amehifadhi mambo moyoni kwa sababu alivyoulizwa vile, alafu akajibu, akufunguka yote, akusema yote, mengine alifanya kama siri yake. Lakini leo yamedhihirika kabisa kwamba Wema Sepetu alikuwa na kitu ndani ya moyo wake, na ndio maana hata Harmonize alivyoamua kabisa kuandika na kuweka hadharani kwamba moja kati ya kitu ambacho kilimfanya yeye akaweza kuvunja mkataba na WCB ni kulipa deni ambalo alikuwa anatakiwa kulipa kutokana na makubaliano yao ya mkataba wao awali kwamba huwezi kuvunja mkataba wa WCB bila kulipa milioni 500. Kwa hiyo kama unataka kuvunja unalipa hiyo pesa ya Kitanzania shilingi milioni 500, ukimaliza una left. Hivyo Wema Sepetu akamsupport sana Harmonize, akamwambia hongera. Kwa hiyo kile kitu kiliwashtua pia watu, baadhi ya mafans wakajiuliza why, kwa nini Wema Sepetu ameamua kufanya hichi kitu? Kumbe kulikuwa kuna story nyingine sisi tulikuwa tufahamu. Wema Sepetu ameonekana kumsupport sana Harmonize na kuwa upande wake. Hii yote ni kwa sababu ameweza kumunfollow pia Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ameweza pia kumunfollow Wema Sepetu. Lakini moja kati ya ambaye ameanza huo mchezo ama ameanza kumunfollow mwenzake aliyeanza ni mdada Memez. Tunajua Memez ana akaunti nyingi sana katika ukurasa wa Instagram, lakini hiyo akaunti ambayo yeye huwa anastiki anaposti vitu kila siku daily nini, ndio akaunti hiyo hiyo ambayo ilicomment kwenye moja kati ya interview ambayo alikuwa anaifanya Harmonize na kumpongeza kwa kufanya kitu hicho cha kishujaa, na akamsupport kabisa kumwambia anaweza na anaweza kufika mbali, na wale walikuwa wanatry kumwangusha ndio maana wakampiga hiyo hela ndefu aweze kutoa, lakini all in all ataipata na ataendelea kusonga mbele. Pia ndio akaunti hiyo hiyo ambayo imeweza kumunfollow Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz naye akajibu mashambulizi, naye pia katika akaunti yake ya Instagram ameonekana pia kumunfollow Wema Sepetu. Lakini aliyeanza the first mtu ambaye ameanza kumunfollow mwenzake alikuwa ni Memez Wema Sepetu. Tumeona kabisa Wema Sepetu amekuwa ni moja kati ya mdada ambaye anafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii kulingana na muonekano wake wa umbo. Watu mara waseme walikuwa wanapenda anapendezea akiwa chibonge, sasa hivi amekuwa chembamba, hajapendeza, ametisha sijui nini na nini, lakini watu wakafunguka zaidi na kusema ya kwamba yeye ndiye ana maamuzi ya kujieka, ajiekeje, akaeje, akae mkao gani. Na yeye pia akafunguka akasema binadamu bana ni binadamu. Walimshauri akonde, sasa hivi wanamtaka anenepe, lakini hata stiki kwenye hili umbo lake ambalo sasa hivi analo, muonekano wake ambao yeye sasa hivi anao ndo anaupenda. Unene bana itakuwa hakuweza, maana from the beginning Wema Sepetu alikuwa ni kamodomodo fulani hivi, alikuwa Mnene, lakini alivyopata ule muonekano wake wa kuwa chibonge na hisi ulimchosha, ndio maana akaamua style fulani hivi arudie wembamba wake. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimefanya Memezi ikaonekana kama design fulani hivi amechukiza sana, kwa sababu Diamond Platnumz aliwahi kumpromise vitu vingi sana Wema Sepetu, akamwahidi pia kwamba akiendelea kuwa na muonekano mzuri fulani hivi asiwe chibonge sana kama alivyokuwa, akiwa na kamuonekano kimodomodo nini, akiwa anavutia, basi atakuwa naye kwenye mahusiano. Lakini imeonekana kama design fulani hivi Wema Sepetu amekonda, lakini bado Diamond Platnumz hajatimiza lile ambalo alisema. Matokeo yake ameenda kuishia kuwa na mdada ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Na ni kweli kabisa, ukiangalia kuna reality kati ya hayo ambayo sasa hivi yanaendelea chini ya carpet, kusemekana kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu ambaye alimwahidi Wema Sepetu akipungua kutoka kwenye lile umbo ambalo alikuwa nalo at the beginning la uchibonge, basi atakuwa naye kwenye mahusiano. Basi imeonekana kabisa kuna uhalisia, kwa sababu kipindi kile ambacho Wema Sepetu alikuwa ni chibonge, alikuwa kama ameonekana na ukaribu zaidi na Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya vitu walikuwa wanavifanya fanya, hata wakati ambao walikuwa wako mbioni kufungua Wasafi FM na Wasafi TV, alikuwa akionekana kuwa yuko benefit sana na Memezi Wema Sepetu. Lakini at the end of the day, mpaka sasa hivi ninavyozungumza sasa hivi hamna ukaribu tena ule ambao ulikuwepo. Ameingia tu Tanasha Donna Oketch, Memezi ameonekana kama kuwa mbali sana na Diamond Platnumz, na ameamua kabisa kumsupport Harmonize na kuonyesha chuki hadharani kabisa ya kwamba yeye sasa hivi yuko upande wa Harmonize na si wa Chibu Chibudenga Diamond Platnumz, na ndio maana mpaka sasa hivi ameamua kumunfollow Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akaona na yeye asibaki basi kuwa nyuma, amue tu kufanya vile ambavyo yule mdada naye ametaka. Hataki tena mazoea na Chibu Chibudenga Diamond Platnumz, kwa sababu kwanza amenaamini kabisa ni moja kati ya mwanaume ambaye anampotezea time, amempa kila kitu ambacho yeye aliweza, lakini bado ameendelea kumchukulia poa fulani hivi, hajaweza kumthamini. Hivyo Memezi ana maumivu makubwa sana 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 sasa hivi, na ndio maana watu wengi wamezidi kufuatilia na kuchambua ni kwa nini Memezi ameamua kumunfollow Diamond Platnumz, na baada ya kumunfollow naye Diamond Platnumz akamunfollow pia mwenzie. Sasa hivi ni mambo mengi sana muda mchache. Hilo ni swali kubwa sana ambalo sasa hivi linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mafans wanajiuliza ni kwa nini? Kwa nini imekuwa hivyo hapo? Ni kwa nini Memezi amefikia maamuzi magumu hivyo? Mdada huyu Wema Sepetu ni mdada ambaye kiukweli jina lake halipotei kwenye masikio ya watu. Ni moja kati ya celebrity ambaye huwa hapotei. Kwanza hafubai. Hivi unaelewa? Unajua kuna wale ma celebrity ambao hawazungumziwi kabisa kwenye mitandao ya kijamii, lakini Wema Sepetu huwa anazungumziwa na huwa atafuti kiki, yani kiki zinamfuata peke yake, na ndio moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinazungumziwa kuhusiana na yeye kumunfollow Chibu Chibudenga Diamond Platnumz, na sababu kuu ikionekana ni Diamond Platnumz kutokutimiza ahadi ya kuwa na Wema Sepetu katika mahusiano, na at the end of the day akakimbilia kwa Tanasha Donna Oketch. Na pia sababu kubwa ingine ambayo huwa inaonekana leo kesho na kesho kutwa ni kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya mwanaume ambaye alifunguka na kuzungumzia kwamba Wema Sepetu alimchiti na hayati Steven Kanumba na mambo mengine mengi ambayo huwa yeye Chibu anazungumza kuwa ni sababu ya yeye kutokuwa na Memezi, lakini hatujui ukweli uko wapi, ila naamini kabisa kwamba Wema Sepetu ndiye anayejua ukweli wote, na ndio maana ameamua kuchukua hiyo decision ya kwake yeye peke yake kumunfollow Chibu Chibudenga. Na nimeshakwambia kwamba ukitenda wema kwa binadamu bana, usisubiri kulipwa, wewe tangulia zako mbele tu, malipo yanaweza yakaja ama Mwenyezi Mungu pekee akakulipa, kwa sababu Memezi ni moja kati ya mdada ambaye amemtoa Diamond Platnumz from one stage to another, kwa sababu alimfunza kwanza ngeli, lugha ya Mambele, maana moja kati ya kitu ambacho Mondi kilikuwa kinamsumbua ni ngeli, lakini Memezi kipindi kile yuko naye kwenye relationship akahakikisha Diamond anafahamu vitu vingi sana katika lugha ya kigeni ya Kiingereza, na akafanikiwa kwa hilo. Hapo kweli big hapo, mpaka sasa hivi amenyooka kinoma noma, hata kama alikuwa anaenda kwenye course zingine, lakini moja kati ya mwanamke ambaye alimfanya aka achieve one of his goal ni Memezi. Aliweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine na akawa anamsupport. Ila ndo hivyo jamani, mambo yakawa si mambo, akaweza kupokonywa na Zari Hassan, na Zari Hassan mwenyewe naye pia hakuwa na cha kuendelea kuvumilia, akaamua kuondoka, ndo akaja mdada Tanasha Donna Oketch ambaye mpaka sasa hivi ndiye anashikilia mjengo mzima na ndiye ameuteka moyo wa mkaka Diamond Platnumz. Jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache. Mimi nimekusogezea hiyo story ambayo inamuhusu mdada Wema Sepetu kumunfollow Chibu Chibudenga Diamond Platnumz, na the reason behind ni kwa sababu Chibu amekataa kutimiza ahadi ambayo aliiweka kwa mdada Wema Sepetu ya kuwa naye kwenye mahusiano pale tu atakapokuwa na muonekano mwingine wa kuwa chimodomodo ya ametimiza mdada wa watu, lakini bado Chibu ameonekana kama design fulani hivi kumpotezea. Hivyo mdada Wema Sepetu ameamua na yeye basi aondoke kabisa, na amejenga chuki ya hadharani, na sasa hivi Wema kama ninavyozungumza ni moja kati ya shabiki mkubwa sana wa Harmonize ambaye anamsupport from the beginning to the end, maana amemwahidi hivyo na amempromise ya kwamba yeye ni moja kati ya mwanamuziki mzuri sana na ana ubunifu mkubwa na anaweza. Amesema hayo Memezi, si mimi nimezungumza. Ni moja kati ya comment ya Memezi ambayo iliweza kusomeka hivyo katika akaunti ya Instagram alivyoweza kumpa shavu na kumpa pole sana na kumpongeza pia Harmonize kwa maamuzi aliyoweza kuyafanya. Maybe alivyomaliza hapo akaenda sasa ku unfollow pia Diamond Platnumz na kuendelea kustiki na Harmonize. Yani sasa hivi tunasema tu ya kwamba mambo yanazidi kuchacharika. Yani kama hujapata hii story, hakikisha tu unaendelea kutouch na Bongo, tunakusogezea mastori mengi ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Dondosha comment yako, zungumzia story ambayo nimekusogezea kuhusiana na maamuzi aliyofanya Wema Sepetu. Na sasa hivi ni moja kati ya mfuasi mkubwa sana wa Harmonize na si wa Chibu. Tunaona Diamond Platnumz anazidi kupoteza watu ambao walikuwa ni moja kati ya watu wake wa karibu sana, na hatuelewi the reason behind ni nini, lakini maybe mapenzi pia yanachangia kuwa the reason, ndio maana anazidi kupoteza watu wa muhimu muhimu kwa upande wake. Lakini hii story naamini kabisa kwamba imekujenga na umefahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na what is going on kwa Memezi pamoja na Chibu. Hawana mawasiliano tena ya ukaribu na pia kutokuelewana kwao sasa hivi ni kitu cha kawaida. Nikushukuru sana wewe ambao unazidi kutenga time yako kuifuatilia Bongo Touch since day one mpaka sasa hivi. Kesho nao pia ni siku tutakusogezea mastori mengine ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Enjoy weekend yako eh. Kwa hivyo hapo east to west with the best. Bye bye.